من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu alhaq fi muhkami tanzilihi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. إخوة الإيمان والإسلام, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifungua aya kama hii tuliyoisoma kwa kusema wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumo ndani yenu. Wa'lamu anna fikum, Mwenyezi Mungu hakusema ma'akum, yu pamoja na nyinyi, la, yumo ndani yenu. Wa'lamu anna fikum rasulallah. Na hii ni khitabu kwa ummat Muhammad wote sallallahu alayhi wasallama, haikuishia kwa masahaba peke yake. Hii ni khitabu kwa vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haya ni maneno ambayo kwamba yanaelekezwa kwa kila yule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo mtume yumo ndani yetu, wa'lamu anna fikum rasulullah. Na si maneno nayotamka mimi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Hujurat. Hili linathibitisha kwa mafungamano kati ya Waislamu na mtume wao ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mafungamano yenye kuendelea na hakujapatikana inqita, hakujakatika hapa katikati, wala kuondoka kwake katika maisha ya dunia hakujakuwa ni sababu ya yeye kukatika ama mawasiliano na mafungamano kati yetu kukatika na Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa ndipo pale unapodiriki makosa ya baadhi ambao kwamba Hufikia kusema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni kama mfanyakazi wa posta. Kazi yake ilikuwa ni kudeliver ile barua, amefikisha, ameenda zake. Sisi hatuna haja naye yule mfanyakazi wa posta. La wallah, makosa makubwa kumpigia Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano kama huo. Mtume naam, amepewa risala na Mwenyezi Mungu kutufikishia, ametufikishia, lakini hakujaisha mafungamano yetu na yeye kwa kuwa ashatufikishia. Ni mafungamano yenye kuendelea mpaka siku ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna fikum rasulallah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anabatilisha madai kama haya na fikra kama hizi kwa kutuambia yumo ndani yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lao ingekuwa imekatika, Mwenyezi Mungu asingetuamrisha kumswalia na kumsalimia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Anatuambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Khitabu imekwenda kwa kila mu'min, sawa aliyepata asri ya mtume sallallahu alaihi wasallama, ama sisi tulioko katika zama hizi, ama waliokuwa katikati. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, mswalieni na mumsalimie. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuamrishe kumswalia mtume na kumsalimia? Ni kuonesha ile ilaka ipate ni iwe ni ya kuendelea kati yetu sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa hakuna haja, ametufikishia mambo yake maisha, Mwenyezi Mungu asingetuamrisha mimi na wewe tumswalie na tumsalimie Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo sila, mafungamano yako pale pale na yataendelea kubaki kati ya ummat Muhammad na mtume wake ambaye kwamba ni Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa'lamu anna fikum rasulullah. Ikhwata al-imani wal islam, njia zote ambazo kwamba unaona zinaweza kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu, njia zote zimefungwa. Njia zote zimefungwa isipokuwa njia moja tu, njia Bwana Mtume Muhammad. Sasa sijui ukisema imekatika mafungamano yako wewe na yeye, sijui utakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Njia zote zimefungwa isipokuwa njia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim utaona mara nyingi anaunganisha kati yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo kadhaa. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum ati'u Allaha wa rasulahu. Muamini ni Mwenyezi Mungu peke yake, kumekatika hapo? La, na mtume wake. Mtuini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndo kamwona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi katika kitabu chake As-Sarimul Maslul, baada ya kutaja aya kama hizi akatoa maneno mazito akasema, wa fi hadha wa ghairihi, na katika mfano wa hizi aya na nyinginezo mfano wake, bayanun litalazumi alhaqqaini. Asema hapa kuna bayani ya kuonesha kuwa haki hizi mbili haziwachani, haki ya Mungu na haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sheikhul Islam asema wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi alhaqqaini. Akaendelea kusema wa anna jihata Allah wa jihata rasulihi jihatun wahida, na kuwa upande wa Mwenyezi Mungu na upande wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni upande mmoja, hakuna kuachana. Huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu kama hujapita kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Asema wa anna jihata Allahi wa jihata rasulihi jihatun wahida. Kisha akatoa maneno mazito akasema, li anna al-ummata la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha illa an tariqihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu umma hauwezi kuunganisha kati yake na Mola wake isipokuwa kwa kupitia njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tariqa lahum ghairah wala sababa lahum siwah, hawana njia nyingine yoyote wala hawana sababu nyingine yoyote ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Maneno mazito anayatamka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Sarimul Maslul. Kwa hivyo milango yote mingine imefungwa. Wataka kufika kwa Mwenyezi Mungu, napita katika mlango gani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa'lamu anna fikum rasulullah. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufungamanisha na yeye mpaka katika ibadat. Leo unapokuja kuswali, kabla uje hapa ndani unapitia kwanza kule kutawadha. La, kabla ya kutawadha kuna kuingia mlangoni. Uliingia kwa mguu wa kulia, hilo nini? Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ulipokuwa pale ukaomba dua, Allahumma inni as'aluka min fadlik, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umekwenda kutawadha. Katika udhu kuna nguzo na kuna zingine ni sunna. Katika kutawadha, naam, zingine ni nguzo, lakini na zingine ni sunna, zimechanganywa katika udhu bila kufarikanishwa, zimeingiliana. Unakuja kuswali, katika swala kuna nguzo na kuna sunna. Wacha ibada ya swala, katika ibada ya haji, katika ibada ya saum, katika kila ibada utapata. Ukirudi katika vitabu vya fiqh utasikia hizi ni arkan na hizi ni sunan, ama hizi ni wajibat, hizi ni furudh na hizi ni sunan. Katika kila jambo utaona kuna sunna ambazo kwamba ziko ndani yake. Hii ni kutuonesha namna gani Mwenyezi Mungu anatufungamanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukataka vipi, huwezi kuishi bila yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwezi kuishi bila mwongozo wake, huwezi kuishi bila kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndipo pale ukaona mabwana wakubwa waliotangulia, Al-Imam Abu al-Abbas Al-Mursi alikuwa akisema, law ghaba anni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lahdha ma adadtu nafsi min almuslimin, lau Mtume sallallahu alayhi wasallam ataghibu kwangu lahdha moja tu, masekunde, asema ma adadtu nafsi min almuslimin, nisingejihesabu mimi katika Waislamu. Vipi wewe kama Muislamu Mtume aghibu kwako, na Mwenyezi Mungu anasema wa'lamu anna fikum, yuko ndani yako, anaghibu vipi? Asema ma adadtu nafsi min almuslimin, nisingejihesabu mimi katika Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatubakishia sunna yake katika sharia kutufungamanisha na yeye. Ndipo pale ukamwona al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, ambaye kwamba anajulikana kama Al-Hafidh, na ikitalikiwa katika umma Al-Hafidh huwa hakusudiwi mwingine isipokuwa ni yeye Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani aliyesherehesha sahihi ya al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Fath al-Bari. Alikuwa akisema al-Imam Ibn Hajar, hani'an li ashabi khairi al-wara wa tuba li ashabi akhbarihi ulaika fazu bitadhkirihi wa nahnu sa'idna bitadhkarihi wa hum sabaquna ila nasrihi wa ha nahnu atba'u ansarihi wa lamma hurimna liqa ainihi akafna ala dhikri atharihi. Asema hani'an li ashabi khairi alwara, pongezi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wamepata bakhti, hawakuwa watu wa kawaida. Kile kitendo cha kukaa mbele ya Mtume, kitendo cha kuonekana tu kupata nadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna yoyote ambaye kwamba atakuja baada yao atafikia daraja yao. Uwe utakavyokuwa, ufanye utakavyofanya, lakini sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallama kukaa na Mtume lahdha peke yake imewainua daraja za juu kabisa. Uwe utakavyokuwa umekuja baadaye, hujapata suhba ya Mtume, huwezi kufika daraja yao. Hani'an li ashabi khairil wara, asema watuba li ashabi akhbarihi. Ikiwa wale wamepata pongezi na huku hawajakosa, hawajapita patupu, ambao kwamba wameshughulishwa na ahadith za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulaika fazu bitadhkirihi wa nahnu sa'idna bitadhkarihi. Ikiwa wale walipata mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na sisi huku pia tuyapata na tuyafikisha kwa wengine.
Wahum sabaquna ila nasrihi, na wao wametutangulia katika kumnusuru mtume. Wa nahnu atba'u ansarihi, na sisi wafuasi wa walomnusuru. Asema walamma hurimna liqa'ainihi, tulipokuwa hatukupata bahati ya kumwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hatukuwa katika zama zake. Asema akafna ala dhikri atharihi, tukakaa kuzitaja habari zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallama na kuzisoma na kuzisomesha sunan zake na ahadithi zake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kuonesha sila haiko katika mafungamano hayakukatika kati ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ummati wake. Kutoka kipindi hicho karne 15 zilizopita, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amebeba hamu yangu mimi na wewe kama umma wake. Kama ingekuwa hakuna mafungamano na yamekatika, angebeba kweli hamu yetu? Anapokea al-Imam al-Bazzar katika musnadi yake kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ana furaha, nikamwambia ya Rasulullah niombee. Asema napatiliza lahdha kama ile furaha, ya Rasulullah niombee. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwombea Sayyidatuna Aisha akisema Allahumma ighfir li Aisha ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat wa adkhilha aljannata bighairi hisabin wala iqab. Ya Rabbi, msamehe Aisha ma qaddamat, alotanguliza, yani madhambi aliyofanya kabla, wa ma akharat, na makosa atakayokuja kufanya baadaye, wama asarrat, aliyofanya kwa siri, wama a'lanat, aliyofanya kwa dhahiri. Asema wa adkhilha aljannata bighairi hisabin wala iqab, umuingize katika pepo bila ya hisabu wala ya adhabu. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akafurahi mpaka wapokezi wa hadithi wanasema kichwa chake kikaanguka katika mapaja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ile furaha aliyokuwa nayo Sayyidatuna Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayasurruki hadha ya Aisha, yanakufurahisha haya? Yani hii dua yangu imekufurahisha? Akamwambia, wa kaifa la ya Rasulullah, vipi isinifurahishe dua umeniombea wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa akasema, wallahi innaha da'wati li ummati fi kulli salatin usalliha. Asema wallahi, hii dua nilokuombea hapa ikakufanya wewe ufurahi kiasi hicho, ni dua ambayo kwamba nawaombea ummati wangu kwa kila swala wanayoiswali, kwa kila swala ninayoiswali. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kila akiswali anatuombea mimi na wewe dua kama hii. Na swala za Mtume si swala tano tu zile tunazozijua sisi tu za faradhi. Mtume ana sunna zake za kablia, za baadia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sunna zake za usiku, ana swala nyingi anazoziswali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa siku. Anatuombea katika kila swala mimi na wewe. Vipi mimi na wewe tumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atuambia wasallallahu li alwasila, niombeeni wasila kwa Mwenyezi Mungu. Wamuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam wasila, wamuombea sharafa wa daraja al-aliya rafia. Wacha Mtume, tuje kwetu sisi. Una mzazi wako ametangulia mbele ya haki, Mungu amrahamu, wamuombea katika kila swala, unamkumbuka kwa dua. Una ndugu yako unamwombea, una watoto wako unawaombea. Siku za kwanza tukisha ondokewa na mtu, mashallah, siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, ya pili, wote wakumbuka katika dua, kisha baada ya hapo tuwasahau. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama hata siku moja, hata swala moja hajasahau kutuombea Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Innaha da'wati, hakusema li ashabi, ya masahaba zangu kwa sababu niko kati yao, la, li ummati, kwa ummati wangu. Na ummati wake sisi tunaingia ndani, waliokuwa kabla yetu wanaingia na watakao kuja baada yetu wanaingia. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wakati wa uhai wake anatuombea sallallahu alaihi wasallama, bali anapokea al-Imam Ahmad katika musnadi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallama safari moja ameingia Baqi katika makaburi, Baada ya kufanya ziara akasema, wadidna an law ra'ayna ahbabana, twatamani lau tungewaona vipenzi vyetu. Sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ndo wanaambiwa maneno hayo, wanamwambia awalasna ahbabaka ya Rasulullah, kwani sisi si vipenzi vyako? Amwambia bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, nyinyi ni marafiki zangu, ni masahibu zangu. Lakinna ahbabi qaumun yatuna ba'di amanu bi wa lam yarawni, vipenzi vyangu ni wale ambao kwamba watakuja baada yangu wameniamini na hawajaniona. Yani mimi na wewe ambao kwamba leo tumepata neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tukamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatujamuona Mtume, anatuita ni vipenzi vyake. Kisha mtu akwambie asila munqati'a, mafungamano yamekatika. Yamekatika vipi? Ikiwa Mtume ametuhesabu ni vipenzi vyake, ikiwa Mtume alitamani kutuona, wadidna an law ra'ayna ahbabana, alitamani kutuona sallallahu alaihi wasallam, kisha useme yamekatika. Sasa Mtume ametujali wakati yuko hai. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anaonekana siku moja analia baada ya kusoma aya mbili. Aya moja ni maneno ya Sayyiduna Isa alayhi salam, na aya nyingine ni maneno ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Na ukasema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ikiwa utawaadhibu ya Rabb, ni waja wako, una haki ya kuadhibu, lakini ikiwa utawasamehe, innaka antal azizul hakim, wewe ndo mwenye izza na mwenye hikma. Huku Sayyiduna Ibrahim asema faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata ni katika mimi, waman asani, atakayeniasi, fa innaka ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma aya mbili hizi zinazotaja adhabu, akalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chozi lake likamtoka. Nini kinachomliza Rasulullah? Na aya zazungumzia umma wa Sayyiduna Isa na umma wa Sayyiduna Ibrahim. Nini sababu ya kutokwa chozi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril alaihi salam, amwambia nenda kwa Muhammad umsalimie, kisha muulize nini kinachokuliza. Na sio kuwa Mwenyezi Mungu hajui. Anakuja Sayyiduna Jibril amwambia inna rabbaka yuqri'uka salam wa yaqulu laka ma yubkik, Mola wako anakusalimia na nakuuliza nini kinachokuliza ewe Muhammad. Nini jawabu alilitoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Anamwambia Sayyiduna Jibril, ummati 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 wangu ummati wangu. Yani kinachomliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Mimi na wewe, ummati wangu ummati wangu. Yani akikumbuka adhabu za wale, anaogopa wasije na ummati wake wakaadhibiwa kwa pupa kama hiyo na hirsi kama hiyo. Rasulullah mpaka alitokwa na nywele nyeupe, mvi ulitoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuja katika hadithi, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, Hud mimi imenizeesha. Nini kilichomzeesha katika Hud? Ama nini kilichomtoa mvi Rasulullah katika Hud? Ni kwa sababu ya habari zinazotajwa za umma waliotangulia, wa ila adin akhahum wa ila thamuda akhahum. Kukitajwa habari zao wale umma waliotangulia na adhabu walizoteremshwa, alikuwa akiogopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusije kukateremka aya wa ila quraishin akhahum Muhammad, kusije kukateremka aya na adhabu pia kwa ummati wake. Rasulullah analia, hataki mimi na wewe tuadhibiwe. Mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu na wewe uko kati yao. Sayyiduna Jibril anarudi kwa Mwenyezi Mungu amwambie kinachomliza Muhammad ni umma wake, amwambie nenda kamwambie inna sanurdika fi ummatika wala nasuk, sisi tutakuridhisha kwa umma wako wala hatutakufanyia uovu. Ndipo pale inateremka wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka utaridhia.
Na bila shaka hataridhia Rasulullah ikiwa mmoja katika ummati wake yuko motoni. Hataridhika isipokuwa akiona umma wake wote uko peponi. Ndipo pale akisema ahlul jannati 120 safa 80 min ummati, watu wa peponi watakuwa ni swafu 120, lakini 80, thuluthi mbili watakuwa ni katika ummati wangu. Kwa nini? Kwa sababu haridhiki Rasulullah mpaka aone kila aliyotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameingia katika pepo. Sasa ana hamu na sisi wakati hajaondoka katika maisha ya dunia, ameondoka, amekwenda katika maisha ya barzakh. Hakuna kitu katika Uislamu chaitwa kuisha. Fana ni akida ya wale ambao kwamba walikuwa hawana Uislamu, wale ambao kwamba wakisema, wakijulikana kama ad-dahriyuna, wama yuhlikuna illa ad-dahr, kinachotuangamiza sisi ni ulimwengu tu, tukifa mambo kwisha. Hakuna hiyo katika Uislamu. Ukifa umetoka katika maisha ya dunia, umekwenda katika maisha mengine yanayojulikana kama maisha ya barzakh, katika kaburi, lakini kuna maisha kule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman akaisahihisha, na vile vile al-Imam Zainuddin al-Iraqi akaisahihisha, na vile vile al-Imam al-Manawi akaisahihisha, na al-Imam as-Suyuti vile vile akaisahihisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wanaswali. Bali rudi katika sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaenda katika safari ya Isra na Mi'raj, asema marartu bi akhi Musa inda al-kathib al-ahmari wa huwa qa'imun yusalli fi qabri, nimempitia ndugu yangu Musa katika al-kathib al-ahmar, sehemu inaitwa hivyo, asema na yeye amesimama katika kaburi lake anaswali. Rasulullah yuko hai katika kaburi lake, lakini uhai wa kibarzakh, si uhai huu wa kidunia tunaojua sisi. Anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Abu Sheikh, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni khairi kwenu nyinyi. Hilo tu ya Rasulullah, ukishaondoka katika ulimwengu kwisha. Asema wa mamati, na kisha fariki, nikiondoka katika uhai wa dunia bado khairul lakum, kuondoka kwangu ni khairi kwenu nyinyi. Taib, uhai wako ni khairi kwetu sisi vipi? Asema tuhdithuna wa yuhdathu lakum, mwafanya mambo na mengine mwafanyiwa, niko nitakuwa nayaona, lakini mamati khairul lakum. Asema tu'radu alayya a'malukum, huorodheshewa amali zenu, huonyeshwa amali zenu. Yani yale tunayoyafanya sisi tusione pengine mtume hayaoni. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, mtume anayaona yote, anafikishiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytuhu min khairin hamidtu Allah, nikiona ni mambo mazuri, ni amali zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi humhimidi Mwenyezi Mungu, nikasema ummati wangu wako katika amani na wako katika njia nzuri. Asema wama ra'aytuhu ghaira dhalika astaghfartu lakum, na yote ninayoona ambayo kwamba si ya kheri huombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Alipokuwa yupo hai katika maisha ya dunia alilia kwa ajili yangu mimi na wewe, akatuombea katika kila swala. Ameondoka katika maisha ya dunia, amekwenda katika barzakh, anatuombea msamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi, na baada ya hapo ikija siku ya Kiyama asema wa ana faratukum ala alhaud, nitawasubiri katika haudh. Bado atatusubiri siku ya Kiyama Rasulullah katika haudhi yake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha mtu aseme swila yetu, mafungamano yetu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamekatika. Yamekatika vipi? Wa'lamu anna fikum Rasulullah, jueni kuwa yumo ndani yenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-iman wal Islam, ikiwa amali zetu anafikishiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaziona na ushaambiwa yumo ndani yetu, vipi maisha ambayo kwamba twaishi ni maisha ambayo kwamba ayaridhia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yumo ndani yako Anajua kile unachokifanya, anafikishiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Hali yako wewe anaifurahikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Hilo ni swali kila mmoja atakana ajiulize. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta tena katika zama kama hizi, je, atakuwa tayari kukuchagua wewe ama kutuchagua mimi na wewe kuwa katika masahibu zake, kuwa watu wa karibu wake? Taib, leo tunadai kuwa sisi ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajifakhiri kuwa sisi ni ummat Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini je, vitendo vyetu ndivyo vile alivyofundisha Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama? Je, kweli Mtume fina yumo ndani yetu? Na ikiwa yumo, ni kwa madai ya ulimi, ni kutamka tu kwa mdomo, ama ni kwa vitendo? Lau kama leo atakujilia aseme mimi leo nitashikamana na wewe siku nzima kuanzia asubuhi, tayib, ametoka na wewe njiani, ataridhia na harakati zako unazozifanya njiani? Kule mtakapofika kazini, ile kazi unayoifanya wewe ni kazi ya halali? Mapato yako vipi? Je, kuna miamala ya riba? Je, kuna miamala ya kamari? Je, kuna miamala ambayo kwamba amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Akija kama leo akaingia katika ofisi yako, akaingia katika sehemu ya kazi, ataridhia na picha iliyoko pale katika sehemu ile ama hataridhika? Taib, toka naye kazini, nenda naye nyumbani. Mgeni wako utakwenda kumkirimu, ataridhika na nyumba yako? Ile hali unayokaa wewe na familia yako, kama ni mkeo, ni wanao, wote waliokuwa karibu na wewe, Rasulullah ataridhika navyo? Zile channels zilizoko katika screen yako unazozitazama atazifurahikia? Lau atakaa pale sitting room angalie TV, vile ulivyovificha makabatini kule, yuko radhi nazo? Kila mmoja ajiulize na kila mmoja ajifanyie hesabu. Ikiwa kweli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yumo ndani yetu, basi ni tuende kwa manhaji ile aliyotuwekea mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuende kwa kufuata sunna yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni wenye kutakhallaq, kujipamba na akhlaqi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuwaheshimu waliokuwa karibu naye Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kila kilichofungamana naye tukiweke mbele ya macho yetu, tuyafanyie kazi. Lakini tukisema sisi vipenzi vya Mtume, lakini tunaenda kinyume na mafunzo yake, yatakuwa ni madai. Waddaawi in lam tuqam alaiha bayinatun fa ashabuha adiyau. Madai ikiwa hakuthibitishwa kwa dalili na hoja na barahin, basi yatabaki ni madai tu. Lakini tunataka yatoke kuwa ni madai, yafike kuwa ni vitendo. Ilaka yetu iwe ni yenye kuendelea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyonukuu maneno ya Abu al-Abbas al-Mursi, law ghaba anni Rasulullah lahdha ma adadtu nafsi min almuslimin. Na kila mmoja katika waumini atakikana awe na hali kama hiyo. Leo umetoka, unatoka nyumbani kwako vipi? Umetoka kwa mguu gani? Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka kwa mguu gani? Je, umesoma dua aliyokufundisha Mtume ya kutoka nyumbani? Taib, umeingia msikitini, umeingia vipi? Yani kila lahdha na kila haraka katika haraka ya maisha yako uifanye wifqi ya nini? Mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotujumuisha katika msikiti kama huu kutekeleza ibada salat aljumaa, atujumuishe na kipenzi chetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika al-Firdaus al-A'la. Atujalie ni katika wale ambao kwamba watapelekwa katika haudhi yake na watanywishwa kwa kupitia mkono wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Atujalie katika wale ambao kwamba watakuwa chini ya bendera yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atuwezeshe kufuata sunna yake, kushikamana na manhaji yake katika maisha haya dunia, na tufariki Tukiwa kalima chetu cha mwisho tunachokitamka ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mutahaqiqina biha sidqan wa ma'nan dhahiran wa batinan fi khairin wa lutfin wa afiya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.